Deputy President has an issue and he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country.
Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law, wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa.
Mtazamaji, wakati wote kuanzia sasa hivi huenda Rigathi Gachagua akaweza kukamatwa kutokana na matamshi yake ambayo amezungumza siku hii ya leo akiwa kanisani, kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na statement ya DCI. Nataka kwanza nikupe nafasi usikie vile Rigathi Gachagua amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Ijulikane alikufa kwa nini. Nyinyi Wajaluo museme kwa nini Raila hakufanyiwa postmortem kujulikane aliuawa na nini. Harambee! Nyinyi Wajaluo hapo mnabweka, muulize huyu Raila alipelekwa ng'ambo na private jet akiwa uhai. Saa ile alikufa, kwa nini hiyo jet haikutafutwa imlete nyumbani? Aliletwa na ndege ya kawaida kama mzigo. Mjiulize hiyo swali. Nyinyi watu ya Jaluo mjiulize, kwa nini Junet Mohamed na Wanga na Oburu walikataa kwenda kuchukua mwili ya Raila, wakabaki hapa kuuza ODM kwa William Ruto kama Raila hajazikwa? Nyinyi Wajaluo muulize swali, ni lini mila na desturi ya Wajaluo imekuwaje mtu mali yake imegawa kabla hajazikwa na hajafikishwa nyumbani? Mimi nimeona yule mama anaitwa Suluhu, yule gavana wa Homa Bay, akisema ati Rais Uhuru Kenyatta hakusaidia Raila. Tangu zamani Raila alitafuta kura hapa mlimani hajapata, lakini Rais Uhuru Kenyatta alimsaidia watu ya mlima wakampatia 1.3 million votes, kitu haijafanyika tangu zamani. Hata wewe Gladys Wanga Homa Bay ulipata kura mingi kuliko Raila, hukusaidia Raila, alisaidiwa hapa mlimani. Na mjue ya kwamba, na nikumbushe nyinyi ndio mjue, nimuulize nyinyi Wajaluo, mnatumiwa kutukana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alitoa pesa ya agents akapatia Junet Mohamed. Junet Mohamed, na nilikuweko, akaitwa na William Ruto akaambiwa hii pesa ukule, usitumie, usiandike agents katika kwa Kalenjin. Kura yenu ikaibiwa kwa Wakalenjin. Sasa wewe, Uhuru alitoa pesa akapatia Junet. Zote anapeleka nyumbani. Jambo la kwanza nikiingia, hii housing levy inatolewa watu pesa kujenga manyumba ambayo wahitaji. Nitapiga marufuku na hiyo pesa nilegeshe kwa wafanyikazi. Jambo la mwisho, mambo ya mauaji. Wale askari wote waliua Gen Z, wale askari wote waliwateka nyara. Mjui Ruto aliniambia mimi atagawanya ODM isabaratike na amefanya. Uwe anamdanganya. Wewe Wanga umeambiwa utapewa kiti ya deputy president. Hicho kiti ameahidia Joho, hiyo kiti ameahidia Waiguru, hiyo kiti ameahidia Ichung'wah, hiyo kiti Uhuru, na hii kiti ni moja. Nyinyi you are dealing with a conman. Na muulize sisi watu ya mlima tumwambie the kind of conman William Ruto is. Nyinyi mnacheza na mtakuja kuona. Nikimalizia ndio niite viongozi. Harambee! Harambee! Hebu leta hiyo simu. Nimeona huyu Ruto akiongea pale kanisani akitukana Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba akisema ate Uhuru Kenyatta amefanya makosa kuambia sisi tujihadhari na kutuambia, alikuwa ametuambia tukichagua Ruto tutapata shida. Sasa huyu Kasongo anasema ati yeye
So mtazamaji, hao ndio matamshi yake former Deputy President Rigathi Gachagua ambayo imesababisha DCI kuweza kumwandikia huo ujumbe ambayo nadhani kwamba umeona hapo mtazamaji wangu. Nataka sasa nikupe nafasi uangalie vile Rigathi Gachagua amezungumza tena baada ya DCI kuandika ujumbe kupitia ukurasa wa kijamii wa Facebook pamoja na X. Kwanza tazama vile Gachagua ameweza kurespond.
Nimeongea nikiwa pale Gakoe mambo Ya vita ya biashara kati ya William Ruto na wafanyikazi wake wale walikamatwa, na nikaeleza vile exhibit ya 500 million imeibiwa. Sasa naona DCI wanaandika barua ati ya kutisha Riggy G. Wacha nikuambie DCI, siku Kasongo amenitoa kwa ofisi, watu wetu walinyamaza kwa sababu hawakuelewa, hawakuamini ya kwamba Ruto anaweza fanya kitu kama hiyo. Ilichukua watu wetu 2 weeks kukubali ya kwamba Ruto alihangaisha sisi. Lakini saa hii wewe kama unataka kuja shika mimi, kuja shika mimi, shika Riggy G, alafu uone ile maneno itakuwa hapa. Na nikwambie DCI, before utishe mimi ati unataka kunishika, nataka kwanza wale watu walitupiga Limuru wakati ya funeral walitumwa na Kimani Ichung'wah, ukamate hao upeleke hao kotini. Kabla hujauliza mimi swali yoyote, wale wakora walitupiga Mwiki PCEA Church uwakamate uwapeleke kotini. Kabla hujauliza mimi chochote, wale wakora walitupiga PCEA Kariobangi uwakamate upeleke kotini. Kabla hujauliza mimi chochote, wale askari 12 walitupiga kanisani ya Witima CACK uwapeleke kotini. Kabla hujaniuliza chochote, pesa ya SHA imeibiwa na Aden Duale, umshike umpeleke kotini. Kama hujauliza mimi chochote, ukamate Kasongo kwa kuua watoto ya Gen Z umpeleke kotini. Hiyo ndiyo kazi yako. Hapana tisha sisi. Sisi tuko na haki, freedom of expression, na mimi ni mtetezi wa Wakenya. Mkiiba pesa lazima nitatangaza nyinyi, na bado sijatoa maneno. Mimi natayarisha maneno na nauliza Wakenya muendelee kuliletea. Wale officers ya DCI walinitafuta usiku kuniambia XBT imeibiwa, nataka niseme shukurani, na tutaendelea kueleza ile maneno naendelea katika Jamhuri ya Kenya. Mkitaka kuja kushika sisi, mnajua pahali tunaishi, mnajua Wamunyoro, mnajua Karen, mnajua anywhere where we are. Please come and take us to where you want to take us. Don't threaten us. Usitishe sisi. Wewe kama ungejua, uliza William Ruto kama Riggy G ni mtu ya kutishwa. Atakwambia mimi sinunui uoga na hakuna mtu yote anaweza kuniuzia uoga.
So mtazamaji, sijui una maoni gani? Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Niachie maoni yako hapo chini. Unadhani kwamba Rigathi Gachagua ataweza kukamatwa ama unadhani kwamba haitakuwa rahisi ama sio rahisi William Samoei Ruto na timu yake ya Kenya Kwanza kuweza kumkamata Rigathi Gachagua, kwa sababu Gachagua anaongea na ujasiri kabisa kwamba wajaribu kumkamata, ni kama anajua kwamba sio rahisi wao kuweza kumkamata. Sijui una maoni gani? Niachie hapo chini katika sehemu ya comment section. Sijui unasema kwamba Rigathi Gachagua anaweza akakamatwa ama hawezi akakamatwa. Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.